Mwanangu kama ukizaliwa mwanaume. Hii ni kalamu ya mwandishi Kichangani Finest almaarufu kama Mumba JR 360. Jina langu ni Jackson Mbaga. Ndio, ukizaliwa mwanaume mwanangu, napenda nikwambie kitu. Baba yako sina vingi la uwezi kukosa hekima niliyorithi kwa babu yako. Maana babu yako aliniambia nikishindwa kuwa taa ya kuangazia binadamu wenzangu, basi nisiwegiza katika juhudi zao. Mwanangu kama ukizaliwa mwanaume, basi fahamu kuwa chochote cha bure basi kinakuja na dharau. Hivyo jitahidi sana uje ujitafutie riziki yako ya halali. Mwanangu kama ukizaliwa mwanaume, basi napenda kukwambia kuwa waheshimu wanawake kama mama yako alivyokubeba miezi 9, ila usije kushindana na wanawake hata siku moja, kwani utaumiza moyo wako sana. Mwanangu ukizaliwa mwanaume, napenda nikwambie kitu kuhusu mapenzi. Kama mwanamke akiona ufai, basi mwache aende, yani moyo wako uwe kama sumaku, maana utakuwa mwepesi wa kuvuta na pia utakuwa mwepesi wa kuachia. Ila naamini siku moja moyo wako utavuta kilicho bora na utotamani kukiachia. Mwanangu ukizaliwa wa kiume, basi nitakusimulia wale wote waliosababisha usiitwe wa kishua, maana kusamehe siyo kusahau, bali ni kubaki na kumbukumbu isiyo na kisasi. Mwanangu ukizaliwa mwanaume, basi napenda ujue kuwa mkono mtupu haulambwi, maana ukiwa una kitu hata kwenye vikao vya familia hautopewa nafasi ya kuchangia chochote. Neno langu la mwisho kwako mwanangu, kama ukizaliwa mwanaume, napenda ujue kuwa ikitokea nimekufa na sijakuachia urithi, basi usiumie mwanangu, maana ukizaliwa mwanaume katika hii dunia unakuwa na machaguo mawili tu, yaani aidha uvae kanda mbili za maskini zinazokubana au ujaribu kuvaa viatu vya tajiri visivyokutosha. Ni kalamu kutoka kwa mikono ya dhahabu. Jina lake ni Mumba JR 360 kutoka pale Instagram. Jina langu ni Jackson Mbaga.